Wabanaina fawqakum, na tukazijenga juu yenu sab'an shidada, mbingu saba zilizokuwa madhubuti na imara. Waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, tukaifanya mbingu ikawa ni dari yenye kuhifadhiwa. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, na mbingu tumezitengeneza tumeziunda kupitia nguvu zetu, na sisi ndio tayari tukazikunjua hizo mbingu. Kwa tusisahau kwamba bado tumo ndani ya sayari ya maji, manake ardhi yetu iko ndani ya maji. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tukazijenga juu yenu mbingu saba madhubuti zilizokuwa sawa, hazibadiliki wala kuathirika kwa zama, ziko hivyo hivyo tangu siku ambayo umetoka ndani ya tumbo la mama mpaka unafika kufa, unaziona mbingu ziko vile vile. Inna zayyana samaa dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir. Waja'alna sirajan wahaja, na tukajalia katika mbingu hizo taa zenye mwako, zenye mng'aro, ambalo ikiwemo jua lenye kuleta nuru, kuna mwezi vile vile wenye kuleta nuru. Haya yote yamekuja kwa ajili ya matakwa ya wanadamu na kupata maisha yao. Mti ukikosa jua basi hauwi, manake unakufa. Matunda yakikosa jua hayana ladha, manake lazima jua lipatikane kupitia wanadamu, kupitia miti na kila kitu inahitaji jua. Wa anzalna minal mu'sirat, na tukateremsha kutoka katika mkamuo wa mawingu, maan thajjaja, maji yenye kububujika. Kwa hii mvua ambayo tunaiona inayotunyesheza, ina maana hii inatokana na mu'sirat. Al-mu'sirat ni mawingu ambayo yanachukua mvua, yamejaliwa kuitwa asir kwa sababu asir inakamuliwa, maana yake ni juice. Juice ili uitengeneze basi upate matunda kisha uyakamue, yatoe ile ladha yake. Kwa hiyo na hapa mvua inakamuliwa kutoka katika mawingu. Wa anzalna minal mu'sirat, na tukateremsha kutoka katika mkamuo wa mbingu mawingu, maan thajjaja, maji yenye kububujika, yenye kuteremka kwa nguvu kabisa. Linukhrija bih, ili tupate kutoa kutoka kwa maji hayo, habban, vyakula vya chembe chembe, ila aina ya chembe, wanabata, na mimea mingine. Manake habban, mimea ambayo inaleta vyakula vya chembe chembe. Nabata ni mimea ambayo inaleta matunda, ya nasema kwamba fruti za starehe. Linukhrija bi, ili tutoe kupitia maji hayo, habban wa nabata, vyakula vya chembe na bustani mbalimbali na mimea mbalimbali ambayo tambutu fil ardi ghadhaan lil insani wal hayawan, mimea hiyo inayoota katika ardhi hali ya kwamba ni chakula cha mwanadamu na wanyama. Wa jannatin alfafa, na mabustani yaliyokuwa na majani mengi kabisa. Tambia wa hadaiq wa basatin kathiratul ashjari wal aghsan, mimea na bustani yenye majani mengi na yenye matawi mbalimbali. Multafatan ba'daha ala ba'd, yenye kuzongana huku na huku, yayo kwa yayo. Kwa nini? Likuthrati aghsaniha, kwa sababu ya yale matawi yake kuwa ni mengi. Wataqarub ashjariha, na vile vile karibiana yale majani yake au miti yake.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja dalili hizi tisa za kuonyesha uwezo wake. Ni kama dalili moja yenye kujulisha kwamba ye Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuweza kufufua vilivyofariki na kuweza kuvijalia vikafa vile ambavyo vilivyokuwa hai. Hayo yote yameonyesha kwamba huo ndio uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile vimo viumbe katika ardhi hii vinahitaji kufa, vinahitaji kufufuliwa, basi Mwenyezi Mungu ndipo tayari na sisi akatupa mfano tulivyo tutafikia katika hali hiyo. Na kila mmoja manake akifikia katika hali anatoka katika mawasiliano kwenda katika mawasiliano mengine. Ulipokuwa mchanga mdogo tu ambao unatufanyia kelele sasa unalia wala hajui kinaendelea nini. Ukija ukimwambia hebu nihadithie siku moja darasani uchekesha watu wewe, hafahamu kitu gani. Alafu vile vile unaingia katika ukubwa. Unapoingia katika ukubwa kuna kitambo maalum unajifahamu. Je, watoto wanafahamu? Watoto wanafahamu, watoto wanafanya, maana wanafanya yao wanavyotaka, lakini tu mawasiliano yao tofauti na watu wazima. Ukiingia katika utu uzima unapata mawasiliano mengine. Mawasiliano haya yanaenda mpaka siku ambayo unaanza kufariki, unaingia katika mawasiliano mengine. Kwa watu wana mawasiliano matatu katika ardhi hii. Ulipotoka tumboni kwa mama, umetoka hali ya kwamba ilikuwa ni maiti, ukafuliwa kidogo dogo. Alafu unaenda zako mpaka kama itakuwa maisha yako ataifikia ukongwe, basi unaanza kurejeshiwa vituko vya utoto. Unaanza mwili kwa haujishiki, uende tata, manake ufike wakati utambae, ufike wakati useme maneno wala huyafahamu. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha mwanadamu tutamrejesha chini ya walio chini. Manake itafika wakati hata viungo vyako kujinyanyua huwezi. Halafu hapo unaingia katika mawasiliano mengine. Mawasiliano mengine unaofuata wewe utakuwa na mawasiliano na mambo ya kaburini. Yatakuja masala utakayoulizwa kaburini, lakini majawabu yake mtu wa ardhini hajui kunajibiwa nini wala kunaulizwa kitu gani. Kwa hiyo haya yote kila mwanadamu lazima atayapitia. Kwa hiyo umeshapita marhala mbili sasa hivi. Umepita katika kiwango au sehemu daraja ya utoto, sasa hivi umekuwa mtu mzima, unajua unafanya nini, unaacha nini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba mwanadamu mtoto kaondoshewa kalamu, manake kufanya dhambi mtoto anatazama mzazi wake. Ikiwa nitokana na sababu ya mzazi, basi dhambi zile anabaki na nani? Mzazi. Lakini siku akufikia mtu bale, anafikia umri ule hana dhambi hata moja, anaanza kuyachuma yake sasa. Kwa kipindi kile ndo anaanza kuandikiwa dhambi, kipindi kile anaanza kuandikiwa thawabu, kwa sababu anachokifanya anajua ninafanya hichi ni haki na hichi ninafanya bwana ni batil. Unaenda na umri huo mpaka inafika wakati unakatishwa mawasiliano ya ardhini hapa, yanakuja mawasiliano mengine ya kaburini. Kwa wenzetu walikuwa katika makaburi, sasa hivi kuna watu wana shida kali tu, kuna watu wana faraja kubwa tu. Kwa dua za makaburini ziko katika hali mbili. Kuna dua wanaomba kiama kisitokeze tena, kwa sababu wanahisi yale ambayo wanayapata ni mazuri zaidi kwenda wasiyapate tena. Na kuna watu wanaomba kwamba kila siku kiama kiwe, kwa sababu kila siku uchao wao wanaadhibiwa. Wanachoadhibiwa wanaambiwa hii ni nyonja tu, basi mbele inakuja adhabu kubwa zaidi. Na sasa bora tupate tujue moja kwa moja kuliko adhabu kama hii. Kwa haya ndio maisha ya wapi? Ya barzakh. Maisha haya tumeanza kuonyeshwa sisi hapa ardhini. Kuna watu maisha yao magumu, akipata futari daku hana. Huyu utakutia ana mambo mazito sana mpaka kufuru zinapita na kusema sisi tangu mababu na mababu maisha yetu ndio haya, njaa njaa tu, hatutononoki. Na kuna watu hawajui kabisa kama Mungu kaumba njaa. Wao pia wanasema familia zetu tangu mababu ni watu wa kushiba shiba tu, kwa sababu watu wanalima hawajui kulima, wanafanya biashara hawajui kufanya biashara. Maana yake unachokifanya wewe maskini, yeye anajua kwamba vipi huwezi kukifanya, kumbe hajui kwamba yale ni makadirio Mwenyezi Mungu amegawa riziki zile makusudi ili watu waanze kutumiana, kwa sababu tu ingelikuwa watu wote matajiri wasingepatikana watu wa kuweza kutuma, na ingekuwa watu wote masikini mafukara asingepata wa kutuma watu. Maana yake ingekuwa watu maisha yao mazito na magumu zaidi. Lakini kutuweka hivi, fulani anahitaji mkate wa mchele, hajui kupika maskini, na kama anajua kupika hana muda kwa akapika. Kuna mtu ndio kazi yake, anasema mimi sijapika mkate wa mchele sijala. Unatoka unakwenda kutafuta. Mwingine anasema leo iftari yangu nitafute muhogo, hana shina hata moja la muhogo. Lakini kuna watu anasema mimi leo natamani nipate angalau kikaimati, lakini sina cha kufanya, nikautafuta muhogo wangu nije nimuuzie mtu tubadilishane, anipe kaimati nipate nini na yeye apate muhogo. Hii ndio hali halisi inavyoenda ya ardhi. Kwa hiyo maisha haya Mwenyezi Mungu atuonjesha sisi tuishi hivi, tujue kama uko mbele kuna maisha ya dhiki na nini ya faraja. Ukitaka faraja mbele ya safari yako, Basi Mwenyezi Mungu akuwekea kabisa kwamba ukitaka kuingia njia hii huku, basi unakwenda Makunduchi, wewe gari yako panda nambari fulani. Unaenda Mkokotoni, gari yako panda, unaenda manake nambari fulani. Leo unajipanda unajifanya punguani, unaenda Mkokotoni unapanda gari ya Makunduchi, utafika? Utofika. Tahamaki basi Makunduchi unafika, hujai kwenda hata siku moja. Unashuka garini, konda anakuambia toka kwenye gari yangu, wewe naenda kupumzika magharibi haya. Utamfikia nani? Ni mgeni. Tayeb, utagonga nyumba ya nani? Hakuna nyumba kugonga, ya kugonga. Manake moja katika mawili. Ima ubakie njiani usubiri kitachokutokea, ima ungie porini mguu kwa mguu usubiri kitakachotokea. Unamlaumu nani? Na ushamba kwamba ukitaka gari ya Mkokotoni 101, ya Makunduchi unajua yenyewe namba zako. Hapana mtu Makunduchi namba ngapi?